Ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amefanya ziara ya dharura katika kaunti ya kisiwa cha Lamu, ajenda kuu ikiwa ni kujadili swala la usalama. Na kikao hicho kimefanywa siku chache baada ya shambulizi la hivi majuzi lililotokana na vilipuzi vya kutegwa ardhini na kusababisha kupotea kwa maisha ya maafisa wa usalama wasiopungua 10. Huyu hapa mwanahabari wetu Hemed Abdalla na uketo wa taarifa hiyo.
Katika ziara yake, Kindiki alianza eneo la Mkunguni ambapo mbali na wakuu wa serikali akiwemo Gavana Issa Timamy alikutana na viongozi wa kijamii na kidini. Ziara hii ilifanyika baada ya kero ya visa vya ugaidi kuacha madhara makubwa Lamu wiki hii pale mashambulizi ya mabomu ya kuzikwa ardhini yaliposababisha vifo vya zaidi ya maafisa 10 wa usalama.
Na nataka nitoe rambirambi zangu kwa familia zote za maafisa wetu ambao walipatwa na mkasa hivi majuzi. Wale wakora ambao wametuumiza, wakaua watu wetu, wakaua afisa wetu wa usalama, siku zenu zimehesabika. Tutakabiliana na nyinyi mpaka tuhakikishe tumeondoa mhalifu na gaidi wa mwisho.
Kikao hicho kilionekana kuzalisha mengi yaliyokuwa yamefichika. Suala la kuwalipa fidia wavuvi walioathirika katika ujenzi wa bandari ya Lamu liliibuka miongoni mwa kero za wenyeji.
Kufidia wale wavuvi ambao waliathirika na biashara zao zikatatizwa kwa sababu ya ujenzi wa bandari. List ya wale ambao watapokea fidia itafanywa hadharani na hao viongozi wenu.
Aidha, lugha ya maonevu ya kihistoria na mvutano kuhusu umiliki wa ardhi yalizungumzwa. Kindiki alionekana kuwaonya wanaochochea ubaguzi.
Tutaketi na wazee na viongozi kuhakikisha kwamba tumeweka mpango wa kurekebisha mambo ambayo hapo awali hayakuwa yamefanywa kwa usawa.
Alimaliza kwa kulikashifu jinamizi la mihadarati akisema matumizi ya dawa za kulevya ni kitovu cha uhalifu hasa pwani. Hemed Abdalla, NTV, kaunti ya Lamu.